Wazazi na walezi wametakiwa kuwajengea watoto tabia iliyojema ili kuweza kuwa na kizazi kitakachowajali wengine pale wanapokuwa katika majukumu yao ya kifamilia. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Songea Poleti Mgema wakati wa kuwaaga watoto 9 waliokuwa wanalelewa na kituo cha SWACCO kilichopo katika kata ya Mkuzo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Wengi mnatoka hapa mnakwenda kilomita 10 kwa mguu kwenda shuleni. Mnayokutana nayo njiani mnayajua. Naomba sana mtunze maadili ambayo mmejengewa katika kituo hiki. Msikubali kudanganywa na vijana ambao wao tayari wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo sisi wazazi, kazi yetu kubwa tuliyopewa ni kuwalea watoto wetu katika maadili mema, ili huko watakapokwenda wawe raia wema watakalolisaidia taifa letu liwe na maadili mema.
Vilimunda Njeweka ni miongoni mwa vijana waliolelewa na kituo hicho, wamelishukuru shirika hilo kwa malezi waliyopata na hapa wakatoa wito kwa wale waliosalia.
Ombi letu kwa wenzetu wanaobaki hapa kituoni, wawe na heshima wenyewe kwa wenyewe, kwa kutunza watoto na uongozi mzima wa SWACCO. Waheshimu pia jamii na wageni mbalimbali wanaotembelea kituo. Wajitume katika shughuli mbalimbali za hapa kituoni na kusoma kwa bidii pamoja na kujali afya zao. Kwa kifupi, wawe na maadili mema.
Kwa upande wa kaimu mkurugenzi wa shirika la SWACCO Anna Mungenya, anasema kuondoka kwa vijana hao sio mwisho, bali wataendelea kuwapatia huduma za kielimu hadi pale watakapofanikiwa kimaisha.
Na tunaamini kwamba wakishafikia umri huo zaidi ya miaka 18 wanakuwa wanaweza kujitegemea na kujitetea. Tofauti akiwa chini ya miaka 18 bado anahitaji msaada wetu wa kujitetea.
Namna gani jamii inavyowasaidia watu na wao wakiingia katika jamii wasisahau kuwa wana wajibu ule ule kuwasaidia wengine.
Shirika la SWACCO lililo chini ya watu wa Japani na Marekani linahudumia vijana 58 wanaoishi ndani na nje, wakati waliopo katika kituo hicho ni 44, huku vijana 7 wamefanikiwa kimaisha ikiwemo kuajiriwa katika mashirika mbalimbali.